Ethan mume wangu, hebu jifunze kusamehe. Unajua, mimi naona haya yote yalitokea ni kwa sababu kama iwapo baba yako angekupenda sana na kuwa karibu na wewe, sidhani mume wangu kama ungepata akili na kuweza kufanya haya yote. Ulijijua uko peke yako, ndio maana ukapambana na mpaka leo una maisha yako mazuri. Msamehe baba yako. Yawezekana kama anavyosema mama yako kumwonyesha mtoto, hakujua mtoto wake ni yupi. Msamehe.
Nakuelewa Emily mpenzi wangu, lakini kiukweli niliteseka. Yaani nikikumbuka jasho na damu nililolitoa pale kwa Vanessa, kila wakati nikifikiria, najiuliza nilimkosea nini yule mama. Sijui ni kitu gani kikubwa hivyo nilichomkosea kikamfanya akanichukia kiasi kile. Na kama alijua kwamba mimi ni mtoto wa mume wake, kwa nini basi asingemwambia mume wake ukweli? Kwa nini alinifanya kama vile ni mtoto ambaye nilikuwa sina wazazi? Unajua, wakati mwingine niliishi nikiamini kwamba labda nijitengenezee maisha yangu peke yangu ndo kitu pekee ambacho kitaweza kunifanya mimi nikasimama.
We huoni kama hilo lilikusaidia Ethan? Huoni kama hilo ndilo lililokufikisha hapa ambapo ulipo? Hebu angalia kampuni ngapi unazo sasa hivi. Wale ambao walikutupa na kukuona hauna thamani wamehitaji msaada wako na umeweza kuwasaidia. Huyo baba yako mwenyewe kampuni yake ilikuwa inakufa, alienda kwa nani? Alikuja kwako kwa sababu anakuamini. Ethan mume wangu, huna haja ya kuyaweka hayo katika moyo wako. Wacha vitu viishe, mambo yaendelee. Upe moyo wako furaha.
Nitajaribu kuweza kuupa moyo wangu furaha, lakini sio kitu kidogo. Mke wangu, we unaelewa, ulivyoishi na Mangre ni tofauti na kwamba ungekuja kuambiwa mme wa Mangre ni baba yako. Maana yake ungejiuliza kwa nini hakuwepo pale kila wakati ambapo ulikuwa unamhitaji. Lakini yawezekana kama unavyosema, Mungu alitaka nipitie hizo changamoto ili niweze kuwa Ethan ambaye nipo leo. Grace, unaona ujinga wa kwako na mama yako mahali ulipotufikisha? Leo hii tunafukuzwa katika nyumba ambayo nilijenga kwa jasho. Nimefanya kazi kwa bidii kuweza kupata hii nyumba. Nilijituma usiku na mchana. Nilifanya kazi zaidi ya moja kama mwanaume. Leo nazalilika kwa upuuzi wa mama yako. Nyumba inabidi iuzwe kwa sababu alichukua mkopo na kushindwa kulipa. Maisha gani haya? Nani nimekuwa kama mnyama katika nyumba yangu mwenyewe, halafu unaniambia nimsamehe mama yako kwa haya matatizo ambayo amenizidi kunizidishia.
Baba, natamani nikwambie sio kweli, lakini baba, sijui nikwambiaje. Mimi mwenyewe nimepata ganzi kusikia kwamba nyumba inapigwa mnada. Baba, tutaenda wapi? Hatuna ndugu ambaye atakayetukubali. Baba, labda uongee na Emily, aongee na mume wake aweze kutusaidia. Kwa kweli baba, sina mahali popote ambapo nitaweza kwenda. Sina mtu yoyote ambaye ataweza kutusaidia. Tutakaa wapi baba? Hebu angalia namna ambavyo tunavyopata shida. Kila mtu amekuwa kama hanitaki. Baba, baba ongea kitu.
Grace, hujalia vizuri, kwa sababu haya yote utakuwa ulikuwa unajua. Hii pesa yote mama yako amekopa amepeleka wapi? Hakuna kitu chochote ambacho amekifanya. Hatuna miradi ya familia, hakuna kitu chochote. Tuseme basi alikuwa na biashara, basi kama amekopa angeniambia mimi, Michael, nimekopa kiasi kadhaa, tungejua namna gani ya kuweza kukifanya ama namna gani ya kuweza kufanya kabla matatizo yote haya hayajafikia hapa. Napata wakati mgumu sana. Nilikuwa naishi na familia, nilikuwa naishi na mashetani ndani ya nyumba.
Baba, hata ukisema hivyo sasa hivi haisaidii, kwa sababu kiukweli tunatakiwa tutoke hapa. Cha msingi mimi ninaona ni tuweze tu kutafuta sehemu ya kwenda. Tuongee na Emily, Emily aongee na Ethan, watusaidie baba. Wale ni matajiri, wana makampuni, watashindaje kuweza kutusaidia? Baba, nakuomba punguza hasira, tufanye jambo kabla mambo hayajawa mabaya zaidi, tafadhali.
Sasa hivi ndo umeona umuhimu wa Emily, si ndio? Wakati mlikuwa mnamnyanyasa hapa na kumgombeza kila wakati, ulikuwa uone umuhimu wake. Nakwambia, anza kujipanga kama mtu mzima, ni wapi utakapoelekea, kwa sababu mimi nikinyanyua mguu wangu hapa nitaondoka na begi langu tu.
kama ambavyo wewe na mama yako mlivyopaka.
Na mimi baba mwenzangu, kweli nimeenda kama ulivyoniambia. Nimemkuta anatia huruma, sio yule ambaye nimemzoea mwenye jeuri. Kwanza na alama amepigwa. Nimemuuliza amepigwa na nani, hataki kuniambia. Kiukweli namwonea huruma sana. Natamani kama angeweza kubadilisha hizo siku. Gerezani sio sehemu rahisi. Wanda, rafiki yangu, yaani hata sijui ningeweza kumsaidia vipi. Natamani ningekuwa na msaada kwake, lakini naona kabisa yani siwezi. Yaani ukimwona yawezekana huko wanamchapa, huwezi kujua, kwa sababu unajua makosa aliyofanya ni makosa kama vile amemdharaulisha mwanamke, alitaka kumbaka. Yawezekana huko kazi anazopewa ni ngumu, ndio maana nikakwambia ni vyema ukamuone. Alitusaidia kwa hicho kipindi ambacho tulikuwepo hapa mjini, tulikuwepo hatuna kazi yoyote, na tukumbuke yeye ndo aliyetutoa kwenye ile kazi ya kudanga, kwa sababu alikuwa anatusaidia pesa ya kuweza kupata mahitaji yetu muhimu ambayo tulikuwa tunayataka. Hapana, sidhani kama wanamchapa. Nadhani yawezekana hata amepigwa huko gerezani. Unajua kule anakaa na wafungwa wa kila aina, yawezekana amepigwa. Mi nakwambia, ukimwona we mwenyewe utaamini hichi ninachokwambia. Wanda amechoka. Kwanza hiyo para waliomkata, yaani utasema ana misiba sijui zaidi ya misiba. Sio yule ambaye ulikuwa umezoea kumuona mwenye jeuri yake, mkia wote kaufyata. Hadija, kwa nini usingeongea hata na polisi aweze kumsaidia? Kama anaishi na wafungwa ambao ni wajeuri, amwekee ulinzi. Unajua nakwambia, kwa yule ninavyomjua alivyokuwa na mdomo, na kule atakuwa analeta jeuri, na unajua kabisa hawezi wakakubali jeuri yake. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wanaweza wakawa wanamwadhibu kwa jeuri yake. Kwa hiyo ungeongea na polisi aweze kukusaidia, amwekee ulinzi. Hivi unafikiri wale wanaweza kufanya kazi ya bure kweli? Mfungwa nikamwekea ulinzi? Ah, Wanda umewahi kuona wapi? Labda kama umemminyia kapesa, na unajua sasa hivi hatuna pesa. Bwana ataendelea tu vizuri. Ina maana Jefu na wewe umepandishwa cheo? Yaani mimi peke yangu katika hiyo ofisi ndo nimeachwa katika kitu kile kile ninachokifanya. Kweli kabisa. Jefu, wewe mimi nilikuwa nakujua jamani, kazi nimekufundisha mwenyewe. Hata hujamasta kazi namna hiyo. Yaani umepandishwa cheo tu hivi. Na hakuna mtu yeyote wa kunitetea katika hii ofisi. Kila mtu anatetea tumbo lake. Jefu, wewe. Kweli dunia haina usawa. Na mimi bado nimekaa tu katika kazi ile ile. Kazi ile ile tu.
Hivi ulitaka mimi nifanyeje? Yaani nimwambie bosi kwamba sitaki kazi kwa sababu wewe hujapandishwa cheo? Wewe wakati ulipopandishwa cheo mimi nilienda, ulisikia nimeenda kusema kwamba mimi sitaki kazi kwa sababu Naomi amepandishwa cheo? Hapana. Kila mtu anakula sawa na urefu wa kamba yake. Usitegemee eti mimi nianze kutetea tumbo lako wakati la kwangu lina njaa. Ina maana kama madam ameniona mimi naweza kufanya kazi nzuri na akanipandisha cheo, wewe ni nani wa kuzungumza hayo? Wakati wako ulikuwepo na umepita, tuachie na sisi.
Yaani Jefu, wewe ndo kusema hayo maneno? Eh? Yaani wewe ndo kulalama hayo maneno? Ni kweli, ni wakati wako umefika. Naona. Lakini tambua, kama nyinyi mmeweza kupandishwa cheo, hata mimi ipo siku ataweza kufikiria na kunipandisha hicho cheo. Na nitakuwepo hapa nikiwa nasubiria. Siamini. Yaani wote mmenisaliti. Mmeniacha nimesimama mwenyewe. Na wale wa kunitetea hayupo hata mmoja. Haya bwana, sio wewe, sio Amaya. Ngoja niwaangalie mtafika wapi.
Unajua tatizo lako ni nini? Naomi, unapenda lawama. Unapenda lawama sana. Hii kampuni ni ya nani? Mwenye kampuni amekupandisha cheo na amekushusha cheo. Hakuna mahali pa kwenda kulia. Hutaki, wacha kazi, nenda kakae nyumbani. Uone maisha yalivyokuwa magumu kuweza kupata kazi. Unataka nikufanyeje? Nikubebe mgongoni tuanze kuongoza wote? Ama unataka nini? Tena ufanye kazi kwa bidii. Katika uongozi wangu mimi sitaki mtu anayelegalega kabisa. Tutakosana.
Yaani wewe Jefu ndo unaniambia kweli mimi hivyo? He, ama kweli sijawahi kuona.
Utaona sasa rangi saba za dunia.
Justin, tafadhali naomba utusaidie. Tusaidie, tumepoteza kila kitu. Kiukweli sasa hivi yani sina mahali hata pa kukaa. Justin, naomba uweze kutupa msaada. Mimi na baba yangu hatuna mahali pa kwenda. Nyumba inapigwa mnada na benki. Kwa hiyo hatutokuwa na mahali popote pa kuweza kwenda. Justin, naomba utuonee huruma. Tuweze kusaidika. Tunahitaji msaada wako tafadhali. Naomba usahau yale niliyokukosea, uweze kutusaidia.
Hivi nikuulize Grace, unanitafutiaga nini lakini? Nikusaidie? Umesikia hapa Msalaba Mwekundu? Ama umesikia kuna mahali ambapo natoa msaada? Mimi na wewe tulishaachana tena kitambo kirefu, na unajua nina mwanamke mwingine. Kila wakati unakuja msaada msaada, unanieleza matatizo na matatizo. Kwani unafikiri mimi sina matatizo yangu? Ninayo kibao, lakini nilishawahi kuja kukuomba msaada. Tafadhali naomba utoke katika ofisi yangu uende bwana. Toka, sitaki kukuona mimi.
Justin, tafadhali. Najua ya kwamba wewe hujawahi kuja kuniomba msaada, lakini mimi nahitaji msaada wako. Sina mtu yeyote ambaye anaweza kunisaidia, na unajua Emily hawezi kunisaidia hata kidogo. Naomba niangalie kwa jicho la huruma tafadhali, naomba unisaidie. Kiukweli napata tabu, nateseka. Mimi na baba yangu hatutokuwa na mahali pa kukaa, tutaishia barabarani na hakutakuwa na mtu yeyote wa kuweza kutusaidia. Tafadhali Justin, niko chini ya miguu yako, nionee huruma.
Sio tu hamtokuwa na mahali pa kuishi, mtaishia barabarani, kwa sababu huko ndo mahali ambapo mnatakiwa mkae. Wewe na mama yako ni watu wabaya sana. Mama yako amejaribu kuniharibia maisha yangu, amekuja mpaka kazini ili mradi nifukuzwe kazi. Unaona Mungu alivyokuwa ajabu. Leo ni nyinyi mnalia. Grace, mimi ningekuwa ni wewe, ningeenda kutafuta sehemu ya kwenda ama nianze kupanga safari ya kurudi kijijini. Kule maisha ni rahisi, na sio nimesimama hapa kwa sababu sina msaada na wewe. Toka katika ofisi yangu sasa hivi.